Halaiki ya watu, mambo imechemka. Tuko katika soko la Gikomba. Mambo inachemka namna hii. Tuko katika soko la Gikomba, msafara wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga unapoelekea katika uwanja wa Kamukunji pale Shauri Moyo. Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuchemka. Halaiki ya watu imejitokeza kumsherehekea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa juhudi ambazo anaendeleza kupigania haki ya mwananchi, hali ngumu ya maisha na mambo kama hayo. Today's proclamation is very successful, very peaceful. As you can see, Azimio supporters are very peaceful. We are on our way from St. Stephen's Cathedral Church, Jogoo Road, and we are now progressing to Kamukunji grounds in Shauri Moyo, that is Kamukunji constituency, where His Excellency Raila Amolo Odinga is expected to address a rally. And among the issues that are he's supposed to be talking about is the high cost of living, the opening of the IEBC server, the selection of the IEBC commissioners, among other issues. We are coming to you live from Gikomba, one of the biggest market in Nairobi. That is Nuru Okanga there, Deputy President, Bunge la Mwananchi. People are very successful, are very happy. You can see ni furaha hii yote ni upendo wa Baba Raila Amolo Odinga. Tunaposema Raila Baba, this is what we mean. He is loved by many, regardless of the gender, age, and even tribe. This is Nuru Okanga, Deputy President, Bunge la Mwananchi. As you can see, this is the area MCA Makongeni Ward, together with his counterpart, Kilimani Ward, Honorable Peter Imwatok Jeteso and Honorable Ogeto Moses. We are making our way to Kamukunji grounds, and as you can see, it is a very peaceful procession. Watu wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali, wanasema baba, long live baba. Mambo ni kama hayo, inazidi kuchemka na hayachemki kwa ubaya, ila tu yanachemka kuonyesha kwamba upendo watu walio nao kwa Baba Raila Amolo Odinga ni upendo wa kipekee, ni upendo ambao hauwezi nunuliwa. We call them in English fanatical supporters who are drumming up for Baba support to see that the cost of living comes down. Nje kumetulia, vijana wana amani. As you can see, watu wametulia.
Wamejitokeza siku ya leo kuonyesha serikali kwamba baba ndiyo baba. They say when Baba tells you something, don't wait for a confirmation, because Baba is always right. Baba is never wrong. And if you don't believe the two rules, you refer to rule number 2. Wanasema jeshi ni ya baba, wanatambua baba. Ni msafara wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga unapoelekea moja kwa moja hadi uwanjani Kamukunji pale Shauri Moyo. Pale kanisani St. Stephen's Cathedral, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema kwamba yupo tayari kwa mazungumzo, ila tu yawe mazungumzo ya heshima, huku akionya baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kwamba hawezi keti nao chini kwa mazungumzo yoyote kama bado watazidi kuongea kwa madharau, wakimdhalilisha. He has also said that the Kenya Kwanza government should acknowledge the voice of the people and act with speed in reducing the cost of living that is taking place, the high cost of living that is taking place in the country currently. And he also went ahead to talk about the delay of payments among the civil servants. This after the government said that it has run broke and there's no money to pay the civil servants. He said that it is a shameful act to see that a government can delay or rather take too long to pay the workers, and while it's doing more than it's expected in terms of borrowing and overspending of public funds. Alizidi kusema kwamba lazima tu viongozi wajue kwamba kila jambo watakalofanya litazingatia katiba inavyosema, kwani hakuna jambo lolote litakalofanyika kinyume ama nje ya katiba. Itakumbuka kwamba hapo awali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema kwamba ifikapo mwisho wa mfungo wa Ramadhani basi ataweza kupea Wakenya mwelekeo kama kwamba watarudi katika maandamano, na ni jambo ambalo kila Mkenya anasubiria. Hatujui leo ni jambo gani kuu ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kusema katika mkutano huu, ndiposa na kualika uje nasi moja kwa moja tunapoelekea katika uwanjani Kamukunji pale Shauri Moyo, wakati ambapo kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapotarajiwa kuhutubia halaiki ya umati. Anasema kwamba halaiki ya umati manake unapoona tu katika mtaa wa Majengo na watu wamejitokeza kwa wingi kumsherekea baba, watu wamejitokeza kwa wingi kuonyesha upendo wao kwa baba, watu wamejitokeza katika tabaka mbalimbali pasipokuwa na ubinafsi ama pasipokuwa na ukabila, kwani unapotazama kule mwisho kule mbele utaona kwamba msafara wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga unakaribia uwanjani Kamukunji. Hapa ni Shauri Moyo, msafara wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga unakaribia Kamukunji, uwanja wa Kamukunji. Hii tu ni baadhi ya mojawapo wa mbinu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayotumia kupitisha ujumbe kwa serikali. Itakumbuka kwamba shughuli ya leo imekuwa very peaceful, kutoka kanisani imekuwa very peaceful.
Hadi maeneo haya. Mtazamaji, tunakaribia maeneo ya Kamukunji, tunakaribia uwanja wa Kamukunji, uwanja ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jeshi la baba, tunapoona jeshi la baba, jeshi la baba, wanasema kwamba jeshi la baba limefika. Tunakaribia katika uwanja wa Kamukunji, uwanja ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuhutubia halaiki ya wafuasi wake. The angry youth are, you can hear them chant, "Ruto must go." They want to thank the Kenya police for provision of the security. Our police officers are well much giving us enough security, and we thank them for that. The Kindiki boys are doing a good job. We want to acknowledge them and applaud them because the people are very peaceful. People want to hear nothing but what Baba has for them. We are coming to you live from, we are a few meters from Kamukunji grounds, very few meters, very few meters from the Kamukunji grounds, where the Right Honorable Raila Amolo Odinga is making his way. You might be asking the people accompanying the Right Honorable Raila Amolo Odinga in this particular rally. I'll give you a very brief introduction. We have the Roots Party leader George Wajackoyah. We have DAP Party leader Eugene Wamalwa. We have Mama Martha Karua, who happens to be the deputy president in the past elections. We have Makadara MP, who happens to be the host of the particular rally, Mheshimiwa Aladwa. We have the Nairobi Senator, Honorable Edwin Sifuna. We have the majority leader in the County Assembly, and who also doubles up as the Makongeni Member of Parliament, Jateso or Peter Imwatok. We have the minority leader in the Senate, Senator Madzayo, who is also among the leaders accompanying Baba. Babu Owino, I can see Babu Owino has just joined the convoy in a few minutes. He has just joined us a few minutes ago. Babu Owino is a member of Parliament, Embakasi East. We also have Mwalimu Orero, who is also a member of Parliament, Kibra. We have a number of MCAs who are also both nominated and elected, who are also accompanying Baba in today's rally. As you can see, youth are very happy. Youth are chanting "Unga, Unga, Unga," which means that the cost of living is really high and they really want Baba to address the issue of Unga. My viewers, as you can see, we are making our way to Kamukunji grounds. This is Kamukunji grounds, and we are finally here. We are finally here. We are finally here at Kamukunji grounds. We are finally here at Kamukunji grounds, where Mheshimiwa Raila Amolo Odinga is making his way in a few minutes. We are at Kamukunji grounds, where Honorable Raila Amolo Odinga is making his way in a few.
Mpewe nafasi. Na wewe umesimama.